Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Gigy Money. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Gigy Money. Sasa Gigy Money bana, siku ya jana naweza kuletea taarifa ya kwamba aliweza kuamua kuomba kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa mpenzi wake ambaye ni MOJAY, baada ya kuwa wamekosana hivi karibuni, wametukanana wakapelekana mpaka polisi. Kwa hiyo Gigy Money ikabidi aombe aandike tu makala ndefu akimwomba msamaha, vitu kama hivyo, na maisha akawa yameishia pale, ugomvi umeisha, wakapatana kabisa na mambo ni burudani kwa sasa. Sasa si kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni Peace and Love ya MOJAY pamoja na Gigy Money. Sasa Mange Kimambi bana ameamua kidogo aweze kutoa maelezo kidogo juu ya hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Gigy Money pamoja na MOJAY. Na hapa comments nyingi na yeye mwenyewe ujumbe ambao ameweza kuandika dada yetu Mange Kimambi, umeweza kumpongeza Gigy Money kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, ni kitu kikubwa sana. Amesema kwamba ni wewe umeupiga mwingi sana Gigy Money, umeupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu kupatana na mzazi mwenzio ni kitu kizuri sana. Focus yenu kwanza inabidi muangalie watoto wenu, mtoto wenu ataishije, na sio kuweka chuki afu mwisho wa siku mkaanza kumtesa mtoto wenu ambaye mlimzaa. Yeye Mange Kimambi ameweza kumposti Gigy na kusema kwamba hili ni somo kwa wanawake wote. Wasema kwamba hili ni somo kubwa kwa wanawake wote. Wasema this is why usijitutumue na mwanaume kwenye mitandao na wala usipigane vita kwa niaba ya mwanaume wako kwenye mitandao na wala usiingilie issue zake na ex wake publicly. Maana kwa jinsi ya Mina alivyouvaa huu ugomvi, anazungumzia mke wa MOJAY, maana jinsi Mina alivyouvaa huu ugomvi, sijui ana hali gani kwa sasa. Mmewe kamposti ex wake na kamuita queen. I say ingekuwa mimi ningekusanya mawe nikajaza kwenye gari, angenikoma mtu na ex wake eti queen. Na vimoyo vya mikopakopa wanawekeana kabisa. Asa kwamba men, wanaume wanaweza kuaibisha public, ila huyu Mina wa MOJAY ana deserve hiki jamani. Maana sio kwa Gigy tu, alishamfanyia hivi hata yule dada ambaye aliachwa vibaya na MOJAY akiwa na mimba. MOJAY alimuita huyo dada na mama yake Serena wakae mkutano kujua mtoto akizaliwa itakuwaje. Huyo dada na mamake kufika huko Serena wakakuta MOJAY kaja na Mina wamekaa hapo wanashikana shikana mbele yao na mkutano ukashindikana. Yule Mina sio mzima, wale wako so desperate kuolewa. Wasema jamani, kama ukitaka video hiyo ya MOJAY na Mina waliokuwa wakishikana shikana Serena Hotel, basi njoo kwangu utaipata. Kwa manake kuna kisa kingine ambacho kimeweza kutokea kwa Mange Kimambi. Anasema kwamba huyu mwanamke yeye ndo anapenda mambo kama haya. Mina ambaye ni mke wa MOJAY ambaye juzi kati alikuwa aleta ugomvi kidogo na Gigy Money, kwa sababu kwamba si tu MOJAY, sio MOJAY na Mina au Mina si mtu wa kwanza kumfanyia Gigy Money vitu kama hivyo. Asha kumfanyia pia mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mwanamke wa MOJAY, alikuwa amebebesha mimba. MOJAY akawa amewaita Serena Hotel, alafu akawa amefika pale, wakamkuta Mina pamoja na MOJAY wanashikana shikana. Alafu mama mkwe lakini pia na mwanamke wake na MOJAY ambaye alikuwa ni mjamzito wakabidi waondoke kwa hasira, kwa sababu mambo aliyoyakuta walioyaona yalikuwa hayapendezi kweli kweli, yalikuwa hayafai. Lakini ndio hivyo, kwa nawaambia kwamba Mina yeye bana, yeye huwa anapenda vitu kama hivyo. Mina anapenda mambo kama hayo, mambo ya kijinga. Sasa kwamba mwanaume si wa kumzoea kiasi hiko, ukajiaminisha wewe ni mzuri, wewe ndio unapenda kuliko mwanamke mwingine. Kuwa makini sana. Sasa kama ila Mange hadi hiyo video unayo, kweli upo, haupoi dada, wewe ni hatari. Kwa maana yake hiyo video ulichukua lini na wewe nani alikupa taarifa? Kwa kweli mwanamke wewe ni hatari sana. Unasema kwamba hatari Mange, hata video za huku kwetu Njombe tunakolima maparachichi ukute anazo, inabidi kukaa kwa kutulia tu jamani, huyu mwanamke ni hatari. Wasema Mange ameshindikana, hakuna tukio asilolipata na mgawa bure jamani, mwanamke ni hatari. Wasema tuletee 7 wa Vanessa Mdee, tunataka tumuone. Wasema usikute hata mimi ananifahamu vizuri, Mange Kimambi hashindwi.
Wanasema kwamba da, yani kanichekesha alivyosema video ipo, nimecheka kweli. Yani video watu wanashikana shikana huko, yeye lakini anayo. Sijali alitoa wapi huyu mwanamke ni hatari. Wasema eti Mange, ila nchi ina watu wa kusifia, kumbe wanakuona mbuzi. Nimecheka sana tena kwa nguvu. Wasema kwamba keywords, if anything men will embrace you. Wasema kwamba chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota, naomba tujuane. Wasema dada Mange, mbona kama WhatsApp haujibu message, nataka kulipia inasumbua. Wasema Mojay asipomrudia Gigi sijui, na huyo mkewe awe tayari kwa lolote, like Gigi sio mjinga na hawezi kukubali kumpa ushindi mtu aliyemwanza kumtukana. Hii ni triki, Gigi atamrudia Mojay muda si mrefu. Wasema alafu sasa anayekula dudu yake wala sio Gigi, anayemletea vita ya majimaji wala sio Gigi, anayepaswa kugombana naye yupo pembeni anamwangalia tu anavyohaha, na bebi mama wa mmewe, na huenda ni shoga yake ndiye anamchukulia bwanake. You are the chosen one. Sasa kwa nini hujiamini? Au penzi limemea kwa msaada wa kulazimishwa? Naomba utulie na mume wako basi, usitusumbulie Gigi wetu. Wasema dada Mange mwenzio Manara kani block leo, I say da, sioni raha ya Insta tena. Wasema huyo Mina naye sijui hana pa kwenda. Kiranga Komo ex hata ex kataradadi na kapendezesha peji ya mewe. Yani mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli, mambo yamekuwa ni burudani kabisa. Mimi nawapendeni sana kwa kweli, huyu mwamba pamoja na Gigi Money. Nawapenda Mojay pamoja na Gigi Money, Gigi Mapesa, Gigi Mahela. Gigi ni kiki, Gigi ni moto. Wasema kwanza ukijua hujazaliwa na mtoto wa mama mkwe, tulia zako ule ugali, la sivyo aibu bado zitakutesa, japo ukute Mojay anatafuta makosa ya kwenda nyumbani na kufanyia fujo Gigi. Sasa hapo mke kajazwa ujinga, akaponzwa na Pepsi baridi, halafu mambo yamekuwa ni burudani kwa Gigi Money, mambo yamekuwa ni moto kwelikweli, ana enjoy na bado atakutana na kimbembe, mambo ni fire. Unasema kwamba Gigi sasa hivi anakula pensheni tu kutoka kwa mume wake. Nayo ndo mambo ambayo tunataka sisi. Hatutaki maugomvi, hatutaki mabifu yasiokuwa na maana, hatutaki chuki zisizokuwa na maana. Tunachotaka sisi ni amani tele. Tunataka amani kwanza itawale na mambo mengine yafate, unless otherwise maugomvi sisi huwa hatutaki. Ugomvi hatupendi hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makini unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibrace kwa taarifa nyingi zaidi.